Ejama, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari, I hope you good. Hii hapa ni YouTube channel ya EastAfricaRadio. Kama kawa, mimi naitwa Shineda himself au Sheda Infos on Instagram. I'm ready kupa updates zote ambazo tuko nazo leo kupitia hapa hapa YouTube ya EastAfricaRadio. E bana, meneja wa lebo ya WCB na mbunge kwa sasa wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, namzungumzia Mheshimiwa Babu Tale, jana limekela ni sana bungeni baada ya kutoa hoja zake kwenda kwa COSOTA na Baraza la Sanaa Taifa BASATA juu wanavyoendesha au juu ambavyo wanatoa hukumu zao kwa wasanii na vitu kama hivyo, na mjadala ulikuwa mkubwa sana, ulimekela mtandaoni na kwa baadhi ya wadau wa muziki na hata kwa mashabiki. Leo tena kupitia katika peji yake ya Instagram ameshare ujumbe mwingine baada ya yeye kwenda viral kuhusiana na kile alichokisema jana bungeni, ambapo kupitia huu ujumbe ambao ameushare Babu Tale unasema kwamba utetezi unaweza kubeba lawama. Unajua, moja ya kazi kubwa ya mshumaa ni kuangaza na kuondoa giza lililotanda, lakini yuko mwingine anaweza kutafsiri kuwa unafanya ibada au ushirikina pale unapowasha mshumaa huo na asielewe maana ya mwanga anaouona. Ukiitazama tasnia ya muziki kwa jicho la ushindani au ushabiki, unaweza kumlaumu kila anayesimama na kupigania maboresho ya paa linalovuja kwa kuwa wewe haujavujiwa na kuamini uko salama. Kumbe nyumba ni moja na paa ni hilo hilo. Kwanza natamani watu ambao wanaojua mziki huu kwa kusikia ndio waelewe zaidi, kwa kuwa wanaoimba na kuandika huu mziki wanauelewa wa kina kila nilichomaanisha, labda wajitie tu upofu. Unapokuwa baba au mwalimu, huwezi kumchagua mtoto au mwanafunzi wa kumtolea mfano pale unapodhamiria kujenga uelewa wa kile unachokifundisha. Kufundisha kwa mifano hakumaanishi kushtaki, kubeza wala kuumiza unayemtumia katika mfano, isipokuwa ni namna ya kulikoleza somo miongoni mwa wanaojifunza. Sisi kama familia ya muziki tutatetea na kupigania familia kutokana na tunayopitia. Hatutotumia mifano iliyo nje ya familia. Hivyo tutamtaja yeyote aliyeko kwenye familia hii kama mfano ili somo lieleweke. Zaidi ya yote, hitaji ni kwamba tunataka ufanisi, maslahi, heshima na kutambuliwa kwenye hii tasnia ambayo tuna ushahidi wengine imetupandisha ngazi za kuaminiwa. Hivyo utetezi usigeuzwe mtaji wa kututenganisha, kupotosha na kuunda migogoro ili kuwafanya wengine waonekane hawakuwa sehemu ya kutetewa bali kukandamizwa. Hapana, msivuruge somo. Tuko darasani na mifano itaendelea. Muziki wetu, maisha yetu, heshima iendelee. The Black Godfather. Hichi ndicho alichokiandika Mheshimiwa Taletale kuhusiana na kila alichokisema bungeni kwenda kwa COSOTA na BASATA kuhusiana na haki za wasanii wanapoachia kazi zao, haki za wasanii kwenye kupata pesa, haki za wasanii kwenye kufanya maendeleo mengine kuhusiana na sanaa yao ya kimuziki. Wewe pia una comment gani kutoka kwa Mheshimiwa Babu Tale? Issue ni simple sana, iachie comment yako hapo chini kupitia YouTube ya EastAfricaRadio au fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram ya EastAfricaRadio, facebook.com/EastAfricaRadio na Twitter @EARadiofM, na mimi nasomeka Instagram @ShinedaInfos.